Kwa kuzingatia kwamba miradi ya maendeleo ni mali ya wananchi na kwamba serikali inapeleka fedha nyingi katika eneo hilo, TAKUKURU mkoa wa Mara imefanya kazi ya kuzuia rushwa kwa kuchambua mifumo ya utendaji, kufanya washa na wadau mbalimbali na kufuatilia miradi ya maendeleo. Ufuatiliaji wa matumizi za fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi husika tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta za afya, barabara, elimu, biashara, maji na utawala, ambapo jumla ya miradi 279 yenye thamani ya shilingi bilioni 101 milioni 904 laki 849 elfu na 94 na senti 39.
Maandishi yamefutika jamani.
Kati ya miradi hiyo, jumla ya miradi mitano yenye thamani ya shilingi milioni 689 laki 675 elfu 276 na senti 44 ilikuwa na dosari na hatua mbalimbali zilichukuliwa kama ifuatavyo. Moja, mradi wa kwanza wenye dosari, ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali ya mji wa Tarime wenye thamani ya milioni 300. Yaliyobainika: ilibainika changamoto ya fundi kuto kuzingatia maelekezo ya wataalamu na kuna viashiria vya rushwa. Hatua iliyochukuliwa, uchunguzi umeashuka. Mradi mwingine ni mradi wa ukamilishaji wa zahanati ya Kisangwa katika halmashauri ya wilaya ya Bunda wenye thamani ya shilingi milioni 50. Ilibainika kuwa na upungufu wa usimamizi, hasa kamati za usimamizi wa mradi. Elimu ilitolewa kwenye hizo kamati na mradi unaendelea vizuri. Mradi mwingine ni mradi wa ukarabati pamoja na ujenzi wa matundu mawili ya choo katika zahanati ya Nyamitita wilayani Serengeti wenye thamani ya milioni 25. Ilibainika kuna viashiria vya rushwa na kwa sababu hiyo tumeanzisha uchunguzi. Umaliziaji wa zahanati ya Kamnyonge katika halmashauri ya manispaa ya Musoma wenye thamani ya milioni 50. Katika ufuatiliaji ilibaini uwepo wa vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa mradi huu na kwa maana hiyo uchambuzi wa mifumo. Ndugu wanahabari, tumefanya uchambuzi wa mifumo ya utendaji kazi mitatu ambayo ni mfumo wa uendeshaji wa masoko kibiashara, utendaji kazi wa asasi za kiraia na uimarishaji wa malengo ya sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007. Katika uchambuzi huo tumebaini kasoro mbalimbali na kuchukua hatua kama ifuatavyo. Moja, uendeshaji wa masoko ya kibiashara. Masoko yaliyohusika ni soko la Butiama, Buhemba, Kiabakari katika halmashauri ya wilaya ya Butiama pamoja na soko la Rebu la mjini Tarime.
Maandishi yamefutika jamani.
Yaliyobainika: ilibainika kuwa katika masoko ya Butiama, Buhemba na Kiabakari yanaendeshwa bila kufuata sheria ndogo za halmashauri. Ilibainika pia kuwa ada za kila siku hazikusanywi ipasavyo. Masoko hayana akaunti benki. Hakuna kamati za kusimamia masoko hayo. Mazingira haya ni mwanya wa upotevu wa mapato ya serikali kwa maana ya kutokusanywa kwa mapato yenyewe na kukosa usimamizi. Chukuliwa. Ushauri umetolewa kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama ili ahakikishe kuwa masoko yote yanakuwa na akaunti za benki pamoja na kamati ili kusimamia uendeshaji wa masoko kwa maana ya kusimamia ukusanyaji wa mapato pamoja na kuhakikisha kuwa fedha zinazokusanywa zinawekwa benki mara baada ya kukusanywa ili kuepuka kutumia fedha mbichi. Katika soko la Rebu la mjini Tarime ilibainika kuwa hakuna huduma ya maji, idadi ya wafanyabiashara katika soko hilo haifahamiki, soko halina akaunti benki, Utozaji wa ushuru wa sokoni hapo hauzingatii vipimo bali wanatumia macho, hali ambayo inasababisha kukosekana kwa uhalisia na pengine kupunguza mapato ya halmashauri ya mji wa Tarime au wakati mwingine kuwaonea wafanyabiashara kwa kuwatoza ushuru mkubwa kuliko uhalisia. Hatua iliyochukuliwa. TAKUKURU inatarajia kufanya washa ya wadau kwa lengo la kujadili na kupata namna bora ya kuendesha soko na kuziba mianya ya rushwa ili kuzuia vitendo vya rushwa. Hali hii isipodhibitiwa inaweza kusababisha halmashauri kupoteza mapato. Utendaji kazi wa asasi za kiraia. Katika uchambuzi wa mfumo huu ilibainika kuwa asasi nyingi haziwasilishi taarifa za utekelezaji wa miradi kwa mamlaka za usimamizi kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Musoma. Ilibainika pia kuwa miradi mingi inayotekelezwa na AZAKI haifanyiwi ufuatiliaji na mamlaka za usimamizi. Hali hii ni mwanya ambao unaweza kutumiwa na viongozi wa AZAKI hizo kuhujumu miradi na kuathiri utoaji wa huduma kwa wananchi kinyume na matarajio. TAKUKURU inaandaa kikao cha wadau wote wa mfumo wa utendaji kazi wa AZAKI katika robo ya Januari Machi ili kujadili mapungufu yote yaliyobainika. Eneo la uelimishaji umma. Tumetembelea na kuimarisha kilabu za wapinga rushwa 132 katika shule za msingi, sekondari na tumetembelea wananchi katika vitongoji, mitaa na vijiji kwa lengo la kufanya mikutano ya hadhara ambapo tumefanikiwa kutoa mikutano ya hadhara 68. Tumefanya semina katika vikao mbalimbali, semina 39.
Maandishi yamefutika jamani.
Tumeshiriki katika TAKUKURU inayotembea ambapo kwa kushirikiana na idara ya ardhi ya halmashauri ya manispaa ya Musoma siku ya tarehe 10 mwezi wa 11 tulikutana na wananchi wa kata ya Nyakato kusikiliza kero za wananchi. Eneo la uchunguzi na mashtaka. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Oktoba Disemba 2022 jumla ya malalamiko 138 yamepokelewa. Kati ya hayo, malalamiko 90 yalihusu vitendo vya rushwa na malalamiko 48 hayakuhusu vitendo vya rushwa. Aidha, kati ya malalamiko haya 48 ambayo hayakuhusu rushwa, malalamiko 22 walalamikaji wake walipatiwa ushauri, malalamiko 15 yalifungwa na malalamiko 6 yalihamishiwa idara nyingine ikiwemo polisi. Malalamiko 90 yanayohusiana na vitendo vya rushwa yalifanyiwa kazi kwa kukusanya nyaraka za ushahidi, kuwahoji mashahidi na watuhumiwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika kipindi tajwa, uchunguzi wa majalada 11 ulikamilika. Kesi 9 zilifunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea mahakamani kufika 35. Katika kipindi hiki Jamhuri ilishinda kesi 2 na 3. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Januari Machi 2023, TAKUKURU mkoa wa Mara tunatarajia kuongeza nguvu zaidi kuzuia vitendo vya rushwa kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya ukusanyaji habari ili kubaini vitendo vya rushwa kabla havijafanyika na pia kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Maandishi yamefutika jamani.
Hivyo tunatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu ya bure namba 113 au kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba ya simu 113 au kupiga simu ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara ambayo ni 0738 150 130.
Au kufika ofisi za TAKUKURU iliyo karibu katika wilaya zote za mkoa.